Baada ya kutembelea mradi wote ambao unamaanisha mambo mawili, jengo ambalo limefika asilimia 53.1, lakini hali kadhalika na mashine ambazo zinatoka nje ya nchi na zimefika kwa kiwango cha asilimia 78 mpaka sasa hivi. Niseme tu kwamba naamini mradi huu utakapokamilika tutakuwa na TSN ya aina nyingine kabisa, kwa maana ya kwamba inayoweza kujiendesha, inayoweza kufanya mambo yake, lakini inayoweza kutoa huduma za uchapaji kwa taasisi nyingine ambazo zitakuwa zinahitaji. Kwa sasa hivi kama ambavyo unafahamu, TSN wanachapisha magazeti yao mawili ya Daily News na Habari Leo, lakini wanaenda kwenye taasisi binafsi kwa ajili ya kufanya hilo, na ni jambo ambalo tunataka lifikie mwisho, na kwa nguvu ambayo imekishawekwa na serikali mpaka sasa hivi, hili jambo linaenda kufikia mwisho hivi karibuni. Kwa hiyo nimeweza kutembelea jengo mahali lilipofika na ujenzi unaendelea pale. Naamini in 2-3 weeks hatutakuwa tena kwenye asilimia 53.1 tuliyoikuta leo, lakini hali kadhalika na mashine hizi ambazo zimekwishafika tumeweza kuona 4 kati ya 6. Nafahamu 2 ziko bandarini tayari zinafanyiwa utaratibu wa kuweza kutolewa ili ziwe 6 na zitabaki zile ndogo ndogo kama 12 ambazo zinafanya iwe mashine zote ziwepo kwa asilimia 100. Lengo ni kuwezesha taasisi hii sio tu iweze kujiendesha, lakini iweze kuhudumu kwa sababu hasa ambayo ilifanya taasisi hii iundwe, iweze kuhudumu kwenye sekta ya habari kwa Watanzania kuweza kupata habari za kuaminika kutoka kwenye taasisi inayoendeshwa na serikali. Kwa hivyo nimevutiwa na maendeleo ya mradi huu na naamini ndani ya muda mfupi mradi huu utakamilika na utaweza kutoa huduma iliyokusudiwa wakati mradi huu unatengenezwa.
Moja ya majukumu yake makubwa ni kuwa daraja kati ya wananchi na serikali yao. Na katika dhima hiyo ambayo tunayo TSN, tumeendelea kuitekeleza kwa weledi mkubwa sana, kwa sababu bado ni magazeti ya Habari Leo pamoja na Daily News, lakini pamoja na mitandao yetu ya kijamii ya TSN Digital, nayo vile vile imejikita na kusimama katika maono hayo hayo. Kwa hiyo haya maelekezo au maoni ya Mheshimiwa Naibu Waziri bado tunayapokea na kuendelea kusimama hapo, na amesema kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba TSN kwa sasa bado ni chombo ambacho wanakiamini sana serikali, na sisi tunajivunia kuwa ni sehemu muhimu ya serikali katika kueleza mambo mbalimbali ambayo yanatekelezwa na serikali, na tumeendelea kuwa daraja kati ya wananchi na serikali yao.